Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Nitageuka sasa nione kitu hiki cha ajabu, nami nione ni kwa nini kichaka hiki hakiteketei.
Kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikiaye sheria.
Siri yako haitakufikisha mahali. Siri Mungu wetu hakuifanya, na ukifanya lolote ambalo Mungu hakufanya, haiko na haitakuweko na hakuna mahali itaonekana. Ili utawale hao samaki, kuna bondi zako, utawale hizo ng'ombe, utawale hizi vitu vyote vya ulimwengu. Kama ni mume na mke, yule wa karibu wa kuasisti wewe ni mke wako. Shirikisha watoto. Pia ukiwa na rafiki wa karibu aliye sehemu moja na wewe, maono yetu tunayashirikisha na mtu ambaye ni sehemu yetu, ana nia nzuri na mimi, ana umoja na mimi, ana imani na mimi, na pia anaweka siri. Administration. Mungu wetu ndiye mwanzilishi, na kila mahali palipo na maono, ukiona vitu vinaelea, bila shaka kuna mtangulizi. Ili wewe uweze kumanage vizuri huduma wako, umanage vizuri nyumba yako, ofisi yako, hospitali hiyo na kila kitu ulicho nacho, mradi wa kuku, huwezi kuanza peke yako bila kutamka unataka kuanza. Maana Bwana alinena kwa maono ya Mungu, sisi ndivyo tulivyo. Bwana Mungu pia alivyotaka kumtoa mwanawe Yesu aje kukomboa ulimwengu, hakunyamaza tu na akatoa. Alinena, bila shaka nitatoa mtu kutoka tu papa hapa kwenye ofisi aende kukomboa hawa watu, awarejeshe katika huo utumwa, katika sambaratika, katika hangaika, awarejeshe kwangu. Alitamka, na alivyotamka Yesu akasikia na akasema, nitume mimi Baba. Siri hapa, ukinena maono yako, bila shaka katikati ya hilo kundi, kati ya mlango wako, hatakosa pakapo. Bwana Mungu ni sehemu yetu. Shirikisha kwa Mungu. Wakati unatamka, basi wa kwanza ambaye unatakana uambie maono yako wa karibu na wewe ni nani? Ni Mungu. Usiwe peke yako, peke yako hauwezi. Kama unazoea kusema mimi peke yangu, na sasa na sana wazee wale ambao tunazoea kufanya tu vitu, haushei na mke wako, umenoa. Mam, umezoea kufanya vitu peke yako, vile ambavyo Roho Mungu ananena hivi, kuna siri kali ndani ya ndoa yako, umenoa. Enda funua, enda share na mzee wako, share na yeye account pesa zenye ziko, share na mke wako shamba ambalo umenunua, share hata na watoto wako ambao wamekomaa vitu ambavyo unafanya. Kuwa na rafiki wa karibu, share na yeye mambo ya nyumba yako, maana peke yako hauwezi. Lazima uwe na mtu. Wakati umefinyika, mpigie simu ama anza mwendo kwa miguu, enda ukae na yeye, mbuku, mwambie mama ama baba ama pese, na kuja ni share na wewe, kuna neno nzuri, nimefurahi, tufurahi wote, nina share na wewe hili neno, nina huzuni, unisaidie kuhuzunika angaa niweze kuwa relieved. Hivyo siri hizo, neno limetuambia siri yako hiyo, maono yako hayabandiki. Umefanya siri, umenunua gari, umeficha, hakuna mahali linaenda. Umenunua shamba peke yako, wewe itapotea. Umeficha ng'ombe kwa jirani, kwa ndugu yako, ifichue urudishe nyumbani. Ulipata mkanda ukaficha, weka tu kwa meza. Na maono inatakana watu waaminifu, aminiana. Kama hamuaminiani, chukua imani, kwa sababu Kristo neno hili limetuletea imani. Kuwa mwaminifu, usiwe mchanja mchanja. Shangilia Mungu. Mbinguni hakukuwa na unyama.
Mnyama aliinuka wakamtupa. Wewe ndio uko na shida, walimtupa hapa duniani. Kwa hivyo tunadili na yeye, kila mtu adili na yeye proper, vitu viwe wazi mpaka tufuate sheria. Mbinguni pia kuna sheria, tuko hapa kwa sheria, lazima tuitafakari. Kama una maono, lazima sheria itungwe.
Amen.
Usiseme siko chini ya sheria. Sheria, mwana sheria mwenye sheria ni Mungu.
Amen.
Mbinguni kulikuwa na sheria, ndiposa Lusiferi akatupwa.
Amen.
Yaani matendo aliyoyatenda haikuambatana na Baba na Mwana na Roho, alitupwa. Kwa hivyo palipo na maono, ili ipambike na ielee na ikuweko, lazima kuwe na sheria. Kupeana si mbaya, lakini Biblia inatuambia mwenye ana hekima, utachagua mwenye ana hekima. Mwingine huyo mwenye hawezi kutunza duka, yeye naye aenda achunge ng'ombe. Mama, kama wewe huwezi kutunza duka, wewe lisha ng'ombe. Hiyo naye ni sehemu ya maono. Mtoto mwingine naye asimamie huko ndizi, mwingine naye asimamie vingine. Utakawia mtu sawa sawa na talanta yake. Na usiseme hauna talanta yote mpaka sindu siku. Na mwanadamu kama una sensi tano, lazima vitu ifanyike kwako. Hatukuumba tukae tu hapo. Mbinguni hakuna yule amekaa tu. Roho ana kazi yake, Mwana ana kazi yake, Baba ana kazi yake. Mwisho wanapokuja pamoja, wanaingia kwenye ofisi, kwenye mkuu wa meza ofisi, na watoe ripoti. Ili vitu hizi zisiangamie chini ya sheria, lazima ripoti iwasilishwe kwa ofisi na vitu hiyo wasiwasi na kwa uaminifu, usiongeze wala usiondoe. Pasipo na sheria watu huangamia na vitu vitaangamia tu. Nishairisha vitu. Nitafanya kesho, hata kesho ni siku. Wewe unamiminwa na wakati. Mbie jirani wewe, wacha kuahirisha. Nyakati zinakufukuza. Omweno yumukara. Wacha useme, mwambie wacha useme. Mvua inge naisha, wewe unaahirisha kupanda kumbe, utaomba omba. Yaani hiyo ndio hautajizuia uchune kwako, unatangatanga. Panda mboga, usiseme kesho kesho. Usizoee msee wa kuahirishanga vitu. Wale wa kuahirisha, alinunua matofali akapanga hapo, alikuwa na pesa akaahirisha mpaka akakulia mandazi akamaliza tu, oh, tutajenga tu, oh, anakutianga tu moyo. Maono si kutia moyo, ni kufanya. Mbia mzee kama ana maono, kuwa paka mzuri, mkumbushe, amka mapema, mwambie tunaanza kufanya vile ulisema. Kama ni uwanja, wewe anza na jembe, tengeneza, mtie moyo. Maana kusema tuahirishe, alafu ukiahirisha ndio unasema so nipeleke 2000 kwa hiyo. Akienda jioni nipeleke 500. Kama umepanga niko nimeuza miwa na mwezi unaokuja napata 200,000, uwe na mpango vile utaspend. Sikiingia mara moja, number 1, number 2, usiende nayo yote. Arise and shine. Palipo na maono ili iwe na nguvu. Mji huu ni active tena ni sensitive. Watoto ni sensitive. Naelewa, watu ni active, ni chonjo. Kila mtu hata anafanya kila kitu, wako busy. Hiyo ndiyo Bwana alituumba, hii mwili isumbue, usihurumie. Na hata kama una pesa nyingi, usizoee kukaa tu ati naweka tu wapi. Huyo ni msaidizi, amekuja kusaidia wewe. Tangulia ndiye aone unatakana kufanya. Lazima tukeuke ndiposa tuone maono ya Bwana. Neno kukeuka, kwa nini limetaja Musa alikeuka ndipo akayaona maono ya Bwana? Mzee usipokubali kukeuka, mama na kijana usipokubali kukeuka, maono ya Bwana hautayaona. Musa alisonga mbele, akawa huru, mambo yakabadilika, kijito kikawaka kilivyowaka moto, alivua viatu, dhambi hizo zilimuondokea, akawa Musa mpya, akaheshimika na kupendwa. Kwa hivyo tukeuke, kemea mapepo, kemea umasikini, kemea uzembe, kemea kuiba vitu, kemea kutokuwa na mpangilio. Ni Lazima ufanye kitu na ujifunze kitu. Ukienda kwa dada yako, kwa jirani, jifunze kitu. Bila jibu. Kazi si mateso, usafi si mateso, kuosha nguo na kupanga vitu in order, kutengeneza boma ya ng'ombe si mateso. Ni Mungu alipangilia na ni lazima nifanye, na ni kila siku. Pigia Yesu makofi. Pasipo kugeuka, maono hakuna. Kama hauna orders ndani mwako, ukishare na mtu, soanga kushare na mtu aliye na mpangilio. Kuku inalala kwa kiti, ingine inalalia kwa kitanda kwa miguu, na yeye analala katikati. Sasa wewe kichwa ni mzuri. Kiti kuku inalalia kwa kiti. Nini kikuja hiyo ndio nakalia. Nini kikuja nakalia tu kuku yako. Naiwekea leso nikali. Nini kutoka hapo? Mpango gani? Nini hii unafanya? Uri bula kukhaya yamala likatse nini hapo? Kiti ni ya kukalia. Ikipata kikombe na sahani nakalia tu, usikimbie kutoa. Sufuria hapa chini ya meza na kanyaga na kiatu na sisituki. Hata kama ni mboga naweka tu mguu. Usisitukenge kumwambia kanyaga hiyo mboga yako. Yawa na orders, naenda share na mtu vile wanapanganga. Timothy, Paulo aliambia Timotheo kuna vyombo vyote ni vya maana, lakini vingine si vya maana sana. Ujue kifagia nakaa hapo, sufuria nakaa hapo, mboga inakaa hapo. Order. Mungu atusaidie. Hadi kanisa la Bwana. Oh. Sisi ni watu mfano mzuri, maisha mema. Tusome tu vile mbingu imepangwa. Mungu wetu ni wa mpango, tusimwaibishe, tusienende na mpangilio ya mababu wetu ni stable. Bwana atusaidie. Tumshangilie Yesu miguu.